Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na mara zote kwenye hii channel tuna share mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha, yanayohusiana na maendeleo, yanayohusiana na mafanikio. Tunapeana fursa mbalimbali, tunapeana maarifa ili mradi tu tuweze kupata mafanikio katika maisha yetu. Nakukaribisha sana. Asante sana kwa support wewe ambaye unarejea kwa mara nyingine tena. Na ninakushukuru pia kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuiona hii channel. Karibu sana, na kama hujasubscribe tafadhali naomba usubscribe na kisha utazame video hii mpaka mwishoni. Ninakukaribisha. So wapendwa wangu, kwenye video ya leo nataka tuzungumzie faida na hasara za kukopa. Faida na hasara za kukopa. Katika maisha yetu ya kila siku tunakopa kwa sababu mbalimbali. Kuna mtu mwingine anaamua kwenda kuchukua mkopo kwa sababu anataka kununua gari, kwa hiyo anautumia mkopo huo kununua gari. Kuna mtu mwingine anataka kukopa kwa ajili ya kujenga nyumba. Hiyo ni sababu nyingine. Mtu mwingine anaweza kuwa anakopa kwa sababu amekutwa na shida fulani ya ghafla ambayo inamhitaji pesa nyingi na yeye hana kwa wakati huo, kwa hiyo analazimika kukopa. Sasa ziko taasisi mbalimbali ambazo zinakopesha. Kuna mikopo hii ya halmashauri ambayo huwa naizungumzia mara kwa mara na nitaendelea kuizungumzia kwamba ni mikopo ambayo unapewa mkopo bila riba yoyote, na ni mikopo ambayo inapatikana katika halmashauri zote nchini. Popote ulipo unaweza ukaenda kukopa. Ili kupata taarifa sahihi na maelekezo yote, tafadhali nenda kwenye halmashauri unakoishi, omba kuonana na afisa maendeleo ya jamii. Lakini kuna mikopo ya benki. Benki mbalimbali zinakopesha kwa riba tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye mabenki mara nyingi kama sio mtumishi wa serikali, basi wanaangalia uwe labda una kitu fulani, mali fulani isiyohamishika, basi hiyo ndio utaitumia kama dhamana kwa ajili ya wewe kuweza kupata mkopo wako. Lakini kwa wale ambao ni watumishi, basi wanaweza kutumia mshahara na mwajiri wao kuwadhamini wao ili kuweza kupata huo mkopo na kufanya marejesho kupitia mshahara. Lakini ziko pia taasisi, kampuni mbalimbali binafsi ambazo zinajihusisha na ukopeshaji, tunaziita microfinance. Hizi pia ziko katika maeneo mbalimbali nchini, zinakopesha kwa kulingana na vigezo mbalimbali kwa wale watu wa mikopo midogo, mikopo ya kati, mikopo mikubwa. Inategemeana sasa na uhitaji wako na assets ambazo uko nazo kwa ajili ya kuwekeza kama dhamana. Sasa haijalishi ni mahali gani unakopa, mkopo ni mkopo. Ukibahatika kupata mikopo ile ya halmashauri, nimesema kwamba yenyewe haina riba. Lakini ukipata mikopo hii mingine ya kawaida kwenye benki ama kwenye taasisi zingine, ni lazima utahitaji kulipa riba. Sasa faida, tuanze na faida za kukopa, faida za mikopo. Faida ya kwanza na muhimu zaidi ni kwamba unapokopa unakuwa umepanga kitu fulani kwa ajili ya mkopo huo. Inawezekana ni mradi wa maendeleo unataka kufanya, inawezekana ni gari kwa ajili ya kukurahisishia usafiri. Kwa hiyo mkopo unakuwezesha kupata uwezo wa kufanya kile kitu ambacho unatamani kukifanya, lakini kutokana na kutokuwa na uwezo kwa wakati huo wa mkopo huo, unaamua kuchukua mkopo ili uweze kurejesha kidogo kidogo. Kwa hiyo mkopo unakuwezesha kupata uwezo wa kufanya lile jambo ambalo unataka kulifanya kwa wakati mmoja, kinyume na kama ungeamua kudunduliza we mwenyewe pesa kidogo kidogo mpaka kufikia. Lakini vile vile inakufanya usipoteze muda katika kudunduliza mpaka kuweza kufikia kiwango cha ile amount ambayo wewe unataka kuipata ili kuweza kuifanyia kazi au kuifanyia kitu ambacho umepanga kukifanyia. Kwa hiyo hizo ni faida. Inakufanya upate kila kitu kwa haraka, lakini inakuwezesha kutimiza kile ambacho umepanga kukitimiza kwa kutumia mkopo huo. Nafikiri hizi ndo faida za ujumla, yani ukiziangalia kwa ujumla wake. Lakini tukija sasa kwenye swala la changamoto au hasara ya kuchukua mkopo. Hasara itategemeana na wewe ambavyo utauchukulia ule mkopo, namna utakavyoutumia, namna utakavyoupangilia.
Kwa sababu haiingii akilini kwamba mtu uamue kwenda kuchukua mkopo ikiwa hata hujapanga kwamba huo mkopo unataka kuufanyia kitu gani. Yaani mkopo uchukue kwanza alafu ndio uanze kutafuta idea. Hivi nifanye kitu gani? Hivi nifanye mradi gani? Lazima hiyo pesa utajikuta inapotea katika matumizi mengine ambayo hayajakusudiwa na haitoleta tija. Kwa sababu mkopo tunataka utusaidie tu kutuwezesha kufanya kile kitu tunachotaka kukifanya ambacho tuna uhakika kwamba ni cha faida kwetu, ili hata tunaporejesha ule mkopo tuone faida ya kuchukua ule mkopo. Sasa unachukua mkopo, huna idea, unaanza kutumia kidogo kidogo huku unatafuta idea. Unapokuja kuipata idea, pesa imeshapungua, haitoshelezi tena kwa kile ambacho umekipanga tena kukifanya. Lakini vile vile kuna watu wanachukua mikopo kwa, yani imekuwa ni kama mazoea. Yani mkopo ukiisha anachukua mkopo mwingine, mkopo ukiisha anachukua mkopo mwingine, ili mradi ameshajizoesha kwamba anaishi beyond, anaishi zaidi ya uwezo wake. Kwa hiyo analazimika kuwa anaendelea kukopa na kukopa na kukopa. Hiyo ni hasara. Yaani hasara unaisababisha wewe mwenyewe, sio mkopo kama mkopo. Ni namna ambavyo wewe unaamua kuutumia ule mkopo. Kwa hiyo unakuletea hasara kwa sababu wewe huutumii ule mkopo kwa masuala ya uzalishaji. Unautumia ule mkopo kwa kuishi maisha ambayo sio ya kwako, maisha ambayo hauna uwezo nayo, hauwezi kuyamudu. Kwa hiyo unalazimisha kuyamudu kwa kuongeza pesa ambazo sio za kwako, na mwisho wa siku hazizalishi kitu chochote kwa sababu zinakwenda tu katika matumizi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unapoamua kukopa, basi unakopa kwa tija, unakopa kwa malengo, na unahakikisha kwamba ile pesa unayoikopa, hilo lengo ulilojipangia ndio hiyo iende katika lengo husika. Usiwe tu na utamaduni wa kukopa kopa, mwisho wa siku utajikuta unaishi maisha ya wasiwasi, maisha yasiyokuwa ya amani, kwa sababu unakopa na faida ya mikopo yenyewe huwezi kuiona kwa sababu haikusaidii kuweza kuzalisha, haikusaidii kuweza kuingiza pesa, haikusaidii kuweza wewe kujikimu, yani kusogea kimaendeleo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini vile vile watu wengine wanachukua mikopo, anabadilisha matumizi. Kwa mfano, ulipanga kuchukua mkopo kwa ajili ya kujenga nyumba labda ya kupangisha. Unapojenga nyumba ya kupangisha, inakuwa kila mwisho wa mwezi inakuingizia pesa. Sawa, pesa uliowekeza pale haitoweza kulipika kirahisi kwa kutumia gharama zile za upangaji, za mpangaji anazokulipa. Lakini itakuwa inakusaidia kwa kiwango fulani. Hasa ulipanga vizuri kabisa, umechukua ule mkopo, tayari unajiona ghafla una mahela. Yale mahela sio ya kwako kimsingi, ni kwamba umepewa tu kwa muda na utatakiwa kurejesha zile pesa. Kwa hiyo ni muhimu sana ili kutokupata hasara katika mkopo, zingatia kutumia ule mkopo kwa kile ambacho umekusudia, ili mwisho wa siku uweze kuona tija ya kukopa kwako. Lakini mtu usikope ukaenda kununua kitenge, ukaenda sasa kununua vitu yani vya matumizi. Mkopo mara nyingi ambao ni mzuri ni ule ambao unauwekeza katika mradi utakaoanza kukuingizia kitu fulani. Kwa hiyo unakuwa umeutumia ule mkopo kama catalyst, kama kichocheo cha kuwezesha wewe kupiga hatua ya maendeleo, kwa sababu ukifanya mradi wa maendeleo maana ni mradi ambao utakuwa unakuingizia pesa. Ile pesa hata kama utafanya marejesho, ukikamilisha marejesho yako bado unabaki na mradi ambao sasa utaanza kukuingizia faida ya moja kwa moja ambayo itakuwa inaingia mikononi mwako. Kwa kitu cha msingi ambacho tunatakiwa tukichukue kutoka katika video hii ni kwamba tusikope tu ili mradi kukopa, kwa sababu mikopo pia inakosesha amani. Yaani usipoitumia vizuri, mwisho wa siku unashindwa kufanya marejesho, alafu unajikuta unaingia katika msongo wa mawazo, na mwisho wa siku wengine wanachukuliwa mpaka vitu vyao, unajikuta umerudi nyuma badala ya ule mkopo kusaidia wewe kuweza kusogea mbele kimaisha na kimafanikio. Na ni muhimu pia kuhakikisha kwamba tunarejesha mikopo, tunakuwa na nidhamu ya kufanya marejesho ya mikopo. Yaani pambana kila iwezekanavyo, kama ni mradi, ni biashara, ni nini ambacho unatumia kwa ulichukua huo mkopo kwa ajili hiyo, Hakikisha unafanya marejesho yako. Hakikisha unafanya marejesho yako kwa wakati. Uwe na nidhamu ya kufanya marejesho ili kujiepusha na matatizo ambayo yanaweza kabisa kuepukika.